Lijulikane kule juu mbinguni, utaporudi hapa chini, nipae nawe juu mbinguni. Kubali jina langu lijulikane kule juu mbinguni, utaporudi hapa chini, nipae nawe juu mbinguni. Jina, jina, jina langu Bwana liandikwe kule juu mbinguni, kwenye kitabu cha uzima. Jina, jina, jina langu Bwana liandikwe kule juu mbinguni, kwenye kitabu cha uzima.
Majina yatafutwa siku ile ya Kiyama. Mungu wangu ninakusihi, jina langu liko pale.
Wengi majina yao yajulikana kule mjini hata kanisani.
Hakikisha kwamba jina lako limeandikwa kule juu mbinguni.
Wengi wanayo majina yaliyo na sifa hapa.
Na faida hapa chini ya jua.
Jina langu kujulikana isipokuwa kule juu mbinguni.
Hakuna faida hapa chini ya jua.
Jina langu kujulikana isipokuwa kule juu mbinguni. Jina, jina, jina langu Bwana liandikwe kule juu mbinguni, kwenye kitabu cha uzima. Jina, jina, jina langu Bwana liandikwe kule juu mbinguni, kwenye kitabu cha uzima. Kubali jina langu lijulikane kule juu mbinguni, utaporudi hapa chini, nipae nawe juu mbinguni. Kubali jina langu lijulikane kule juu mbinguni, utaporudi hapa chini, nipae nawe juu mbinguni. Jina, jina, jina langu Bwana liandikwe kule juu mbinguni, kwenye kitabu cha uzima. Jina, jina, jina langu Bwana liandikwe kule juu mbinguni, kwenye kitabu cha uzima.
Yuda Iskariote aliyekuwa wanafunzi wa Yesu.
Jina lake halikuwa katika kitabu kile cha uzima.
Waweza kuwa kanisani hujulikani kule juu mbinguni.
Muda wako ndio huu, chunguza mapito yako.
Kazi yako ndugu yangu isikufe bure.
Tubu dhambi, jina letu liandikwe mbinguni.
Kazi yako ndugu yangu isikufe bure.